Kwingineko mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni na Masuala ya Ughaibuni imeutaja ufadhili finyu kuwa changamoto kuu inayotatiza jitihada za kuwalinda Wakenya walioko katika nchi za kigeni.
Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhamiaji unaosababishwa na ukosefu wa ajira, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alisema ubalozi wa Kenya jijini Moscow nchini Urusi una maafisa 6 ambao hawana nyumba za kuwapa hifadhi Wakenya waliookolewa kutoka kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine.
Serikali sasa inategemea mazungumzo kati ya Kenya na wanajeshi wa Urusi kuwarejesha nyumbani raia hao wa taifa hili wapatao 271 waliokwama vitani.
Kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhamiaji wa kutafuta kazi ilialika Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni na Masuala ya Ughaibuni kufafanua hatua zinazochukuliwa na serikali kuangamiza shughuli za udanganyifu za kuwasajili Wakenya kujiunga na jeshi la Urusi. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alizitaja ukosefu wa ufadhili wa kutosha wa mabalozi pamoja na ukosefu wa nyumba za kuwapa hifadhi Wakenya wanaojipata matatani kuwa changamoto kuu zinazohujumu jitihada za serikali katika kuwalinda raia wa taifa hili walio katika nchi za kigeni.
We have not been seeing substantial resource allocation for this kind of interventions. In the law, we even propose to set up a welfare fund, diaspora welfare fund, to help create some resource for this kind of interventions.
Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ilikiri kuwa haina uwezo wa kufuatilia ajira za Wakenya waliosajiliwa na kutia saini kwa kutumia akili hunde, wakifahamu kuwa watashiriki kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine.
This is a new phenomenon. The large number of Kenyans in the diaspora, and it continues to grow. Therefore, as it grows, we must anticipate increased challenges.
It would be good for Kenyans for you to intervene and tell the president, for example, hey, even as we are dishing 10,000 each to each teacher whom we have hosted here, our foreign missions are suffering.
Miezi miwili iliyopita, waziri huyo mwenye mamlaka makuu aliongoza ujumbe wa taifa hili jijini Moscow, ambako Kenya na Urusi zilijitolea kuwa hakutakuwa tena na Wakenya watakaojiunga na vita hivyo. Maseneta waliibua maswali kuhusu makubaliano ya mataifa hayo mawili ikiwa Wakenya wanaendelea kusajiliwa kujiunga na vita hivyo.
Since these Kenyans were caught up on the front line from the Russian perspective and they are captured, we also want the Russian Federation to include them when there's a prisoner exchange as one way of ensuring that those Kenyans can come back.
Gichuki Wachira, Darubini.